Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuna changamoto zifuatazo. Kwanza mabasi hayatoshi, mabasi 140. Kwa hiyo ujio wa mabasi 70 tunategemea yatatatua sana matatizo ya nani. Lakini pili, bodaboda ambazo zinapita kwenye mwendokasi ambayo sisi tunaona si lazima, au magari ambayo si ya lazima kunapita mwendokasi. Kuna magari ambayo yanasumbua sana na hiyo yanasababisha ajali. Vile vile Mheshimiwa, pale Msimbazi na Kivukoni kuna wafanya biashara ambao wanafanya kazi ndani ya mfumo. Sasa sisi tunaomba kwamba waondolewe au kutafute solution kwa sababu madhara yake tunaona ni makubwa. Madhara ni makubwa kwa sababu kunakuwa na ajali za mara kwa mara ya magari yetu na hawa wafanyabiashara. Kwa hiyo sisi tuna imani na wewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na tunaomba hizi changamoto ambazo ziko hapa ambazo nimekutajia hapa, naomba sana tuzitafutie ufumbuzi ili tuweze kufanya kazi kwa pamoja na vizuri. Asante sana.
Mtendaji wa UDART kwa taarifa nzuri ulioitoa ya kunitaarifu kwamba mmepokea mabasi haya 70 kwa siku ya leo, na mimi nikaitikia wito wa kuweza kuja kuyaona na kuyashuhudia. Kwa hiyo nikupongeze kwa kutupa taarifa, kwa sababu haya mabasi yanafanya kazi katika mkoa wa Dar es Salaam, na nimekuja hapa kwa kweli nimeyaona yako katika ubora mzuri sana ukilinganisha na yale ya awali. Lakini kubwa, tumpongeze na kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu kwamba mabasi haya yanapatikana, yanatoka, tunayapokea ndani ya siku 100 za uongozi wake. Maana yake ni kwamba hili ni moja pia ya mafanikio. Jana tulikuwa tupo na Waziri Mkuu mgeni rasmi katika kueleza mafanikio ya siku 100 ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo na leo niko hapa, haya ni mafanikio, na mimi natambua msukumo wake mpaka magari haya 70 mmeyapokea leo, namna ambavyo aliweza kuyasimamia na kuweka msukumo ili kuwapa urahisi nyie muweze kufanya kazi na kuwahudumia wananchi. Kama ulivyosema, mabasi 140 yalikuwa hayatoshi, na Mheshimiwa Rais kwa kuliona hilo ndo akaweka msukumo na mmeweza kuyapata magari haya mapema ili kuwaongezea nguvu na huduma kwa wananchi. Kwa hiyo mimi niseme kwamba nilifurahi sana mliponiambia kwamba mna mabasi haya, nikasema nije na mimi nije kuyaona na nishiriki katika kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri aliyoifanya katika siku 100. Sasa pamoja na kupokea mabasi haya, pamoja na ubora uliopo, ni kwamba kwa kiasi kikubwa usafiri wa mwendokasi umekuwa ni wa muhimu sana katika mkoa wetu. Na leo nimetoka Mbagala kukagua miradi mbalimbali, lakini unaona namna ambavyo ujenzi wa miundombinu ya mwendokasi inavyoendelea. Sasa kwa kuwa umesema mko katika mradi huu mmefanya katika hali ya majaribio, naomba majaribio yetu yao yatupe uzoefu mzuri na zile changamoto ndogo ndogo tuziondoe, ili Dar es Salaam inapobadilika kuwa ya mwendo kasi kila kona, basi tuwe na uzoefu mzuri, kwa sababu serikali inaendelea kujenga miundombinu, mabasi yataongezeka. Kwa hiyo mjipange kwa maana ya ujuzi, maarifa, ufundi, na muwe na rasilimali watu wa kutosha wa kuweza sasa kutoa huduma hiyo. Kwa hiyo kila kona ukiona ujenzi unaendelea, maana yake mtakuwa na mabasi mengi Na usafiri huu kwa kiasi kikubwa ndio utakuwa unategemewa. Kwa hiyo mimi niseme tu, umesema mko katika majaribio, lakini yawe majaribio mazuri ambayo yanawapa uzoefu kadri tunavyopanua miundombinu serikali inavyojenga, basi na nyie mpate uzoefu wa kuweza kutoa huduma bora kwa wananchi wetu, lakini pia muandae watu, ndio hivyo nasema rasilimali watu katika kila fani, iwe katika kuyahudumia mabasi haya, katika utoaji wa huduma, mambo ya kiufundi, tuweze kwenda nalo vizuri. Lakini umeeleza changamoto ya mafuriko hapa mlipo, mara nyingi mnapata mafuriko. Niseme tu kwamba serikali sasa imejipanga kumaliza tatizo la mafuriko hapa Jangwani. Kwa hiyo niwahakikishie tunaanza kujenga lile daraja, lakini pili tutaona namna ambavyo tunaweza tukarudisha hali hapa ikawa isiyo ya mafuriko na eneo hili likatumika katika shughuli nyingi kama ilivyokuwa zamani. Kwa hiyo hilo niseme tu kwanza kwamba tayari liko katika utekelezaji na hapa mlipo, ili msiendelee kupata mafuriko, kwa sababu mafuriko mwisho wa yote yanakuja kuharibu magari yenu, yanakuja kuharibu majengo. Kwa hiyo hilo nalo tunaendelea kulifanyia kazi. Changamoto ya pili uliyoisema ni ajali zinazotokana na bodaboda na wamachinga, hasa maeneo ya Kivukoni na Kariakoo, kwa maana pale Msimbazi, kufanya biashara katika maeneo ambayo mwendokasi inapita. Leo nilikuwa kule Mbagala Kuu, nimeona wamachinga wanafanya biashara ambako ujenzi wa mwendokasi unaendelea. Yaani wakandarasi wako juu alafu wao wako chini. Ni hatari sana. Nimewapa siku 3 pale kwa usalama wao waweze kuondoka, na wameelewa kwamba pale walipo sio mahali pazuri. Nitoe rai, mimi kama mkuu wa mkoa nilikuwa namaanisha kwamba tuna nia nzuri ya kuwalinda wafanyabiashara wapate riziki zao. Niwahakikishie serikali ya mkoa wa Dar es Salaam imeshaandaa mpango kazi mzuri sana ambao hautomwacha mtu utakapomwambia hapa unafanya biashara kwenye mwendokasi, tutakutoa kwenye mwendokasi ukafanye mahali pazuri zaidi.
Mchele wa Tasty Aroma unapatikana kwenye maduka yote Tanzania. Pia kwa wenye maduka unaweza kutumia app ya sarafu ya Azam kuweza kuagiza bidhaa na kuletewa dukani kwako. Tupigie kwa namba 0755 017 073. Tasty Aroma, mchele bora wa kunukia kutoka Mbeya.